Muna Njomo is a Kikuyu presenter ambaye anajifanya anasaidia watu kujenga manyumba. But huanga anategea watu wanachanga pesa. Pesa wakichanga anaweka kwa mfuko, anaenda kufanya nao campaign, kufanya nao siasa na kujigamba nayo huko nje. Last week nimeweza kutengeneza episode tukisaidiwa na Terry ambao ni episode ya Dr. Wanjiku. So allegedly ile pesa ambayo ilichangwa ili kuweza kutengeneza nyumba ya Dr. Wanjiku, hiyo pesa Muna Njomo alichukua akaenda akanunua nayo 100 by 100 plot. Na hii ni information tuko nao because one of our people kwa comment section aliandika hivyo in the episode yenye tulirelease, na ni kitu ambayo imenishangaza sana, na nikajua na huyu jamaa nilimuoneanga 18 huanga anajifanya anasaidia watu huku nje, but he doesn't do that. Utamuona in different places, na mimi naongea kitu ambayo iko na evidence. Kama you are doubting us, go check that particular whole video ambayo Muna Njomo alitekia advantage huyu mama anaitwa Dr. Wanjiku, akajifanya anamtengenezea nyumba. So this is the situation, ili tusikae kaa tunachafuria mtu jina. And by the way, jina yangu ni Tony and this is EMK. Saa hii ni saa 7 na dakika 30, 25th April 2026 as we are recording this episode. So hii nyumba ya Dr. Wanjiku mabati ilikuwa inanyesha. Muna Njomo for that solution alitafuta solution yeye na Kasongo same WhatsApp group. Nataka tumchukue in a different dynamic, so hata wale ambao wanaenda kumchagua kama mwanasiasa they will be able to learn from this particular good example here. Muna Njomo alinotice nyumba ya Dr. Wanjiku inanyesha, so akafanya nini? Akapaka rangi hadi mashimo, akapaka rangi, so hiyo mashimo imetomboka, lakini unaona saa iko na rangi, mashimo ambayo iko na marangi sasa, it's such a beautiful thing, but mvua bado ikinyesha bado itaingia, no matter how beautiful it is. Zile mbao zilikuwa kwa ile nyumba, huko juu kuna sijui wanaitanga fascia board, fascia board, yeah, it's the fascia board. Alichukua rangi ikapakwa kwa fascia board yote, ikapakwa ikang'aa nya, lakini ukianza kuikonoa konoa hivi unaona ni mbao ambazo zimeoza. So it's up to you uende uangalie that particular whole episode uone. I made a 1 hour and 2 minutes episode, so unaweza enda uiangalie. It is the longest episode this year yenye tumeproduce. Wanga tuna produce many videos, but hiyo for that sake tulifanya hivyo. Ndani ya nyumba, for those who are doubting this, ndani ya nyumba ni mchanga, ni mchanga kabisa, mchanga e matope, alafu matope inapakwa simiti. So naweza kuwa mimi si fundi, lakini mimi sio mjinga. Najua huwezi wekelea simiti juu ya matope. Sijai jenga kitu yoyote, but najua huwezi wekelea simiti juu ya matope alafu udanganye huyu mama because ni mzee na ni maskini, useme that is the best thing, the best gift that we can give you. Hata haitakuwa iki make sense. It cannot, haiwezi. That is the truth of the matter. Another thing, kwa hiyo nyumba floor haikufanyiwa kitu. Mlango, ukiangalia hiyo mlango hapa mahali pa kufunga, because hawakununua mlango ingine, ni ile tu ilipakwa tu rangi, na ilipakwa nje, ndani haikupakwa rangi, haina hata kitu ya kufunga, na mnasema Muna Njomo alisaidia. So wakati pesa zilikuwa zinachangwa, tuliachia pesa ikiwa imefika shilingi nusu milioni. It was half a million over. So half a million, kuna mtu anaweza argue haiwezi tengeneza nyumba mzuri ya mawe na imalize. Hiyo hata mimi nakubaliana na wewe. I support that. But half a million inaweza nunua mchanga, inaweza nunua simiti, Na inaweza nunua tiles, inunue ceiling, inunue mabati mpya na inunue solar system ya hii nyumba. We know that. Tusibebane ujinga. In fact, there is a lady from United States of America, ni venye sijapata jina yake, aliweza kudonate 100,000 Kenya shillings. Hii nyumba kulingana na ile hesabu Dr. Wanjiku anapatiana, hata we ukiangalia haijafikisha 60,000 yenye imepaka rangi, kununua hizi, kununua hizi, 60,000 haijafika. Muna Njomo hiyo pesa zote aliweka kwa mfuko, akaenda akanunua plot 100 by 100, alafu akaambia nyinyi wa Kenya, eskalash, mimi nimemaliza kazi yangu, na akasema phase 2 imeisha. Kuna mtu ambaye si mwerevu, rather naweza sema ni mtu mtiaji, nilimwona kwa comment section. Mimi lazima nikujibu hapa. Uliuliza swali kama mtu mjinga, na mimi lazima nikujibu kama mtu mwelevu, na kaujinga niongezee hapo juu. Ukasema kama munaona Muna Njomo hakufanya kitu, si mungeenda mutengeneze nyinyi, munabo na hizi kelele zenu nyingi nyingi. Wewe kwanza ni mjinga because unakuja kuandika kwa our platform, si yako platform, hata si ya nyanyako. Unakuja unaandika venye you are so hata wewe you are wasting your own time kukuja kutuambia hapa, oh, si mngefanya hivi. So the only thing nitakufanya is just whipping you. Ukaha kenothia useless. In fact, I'll dig deep on that particular comment. Najua mi nikipata mtu mjinga nataka kumuonyesha naweza kuwa mjinga zaidi. So don't try kuturushia ni kama unatutishia. Hiyo matisho yako peleka huko. We will not allow that. Kitu ingine, Dr. Wanjiku ako na watoto special, special kids who they need help. So my guys, in any way naweza weka namba yake. My editor, please weka namba yao. So if you want to support this particular family in any way, it doesn't matter how much you're going to sponsor them. Let me put their number there, where utawasaidia ukitaka. Na kama hutaki, anyway, kanyanga kubwa kubwa, ila if we are not forcing anything, that is the thing, to be fair. Wewe ukisikia unataka kwenda kuokolea, enda uokolee, that is the number. Na imekuwa ikicheza the whole of this particular video. And thank you so much for Terry. You know, watu wengine ni underrated. Ni watu ambao hutawaona maybe wakifanya videos, but they have played a huge role. Terry, asanti sana. You came out boldly, you exposed who Muna Njomo is, and you know her better. So by the way, wale watu wa TikTok, and then mufollow Terry the boss lady pale on TikTok, mumfollow, he gain more followers, alafu atakuwa akitupushia hiyo story from that particular place. So ladies and gentlemen, jina langu ni Tony na hapa ni EMK kama kawaida, kama dawa. Hatuchezi information nao tunawapatia. Nimefanya research yangu nikagundua Muna Njomo anatafuta kiti ya MP, Member of Parliament pale Laikipia West constituency in Laikipia, na chama ni DCP. Nimepatana na posta yake, chama ni DCP. You know, inashangaza sana mtu ambaye anaibia walemavu, mtu ambaye anaibia wamama wakongwe ambao hawajiwezi. Pesa inachangwa isaidie hawa wamama, but yeye anachukua ile pesa anaweka kwa mfuko. Alafu unamuona huko akizurura, akijichekesha, anajifanya venye anapeleka watu Mombasa. Kuna video, the last video yenye niliwatch ni video yenye aibu sana, that Muna Njomo was telling this particular lady anagonga 70, amekaribia 70, almost 70, miaka mbili tatu afike 70 years. Anaambia huyu mama avae kinyasa aende Mombasa akaswim.
Maneno ingine nikaa kukosa adabu, ana kukosa akili. Yeah, kukosa akili, that is the thing. Muna Njomo hunanga akili. Telling a 70-year-old woman avae kinyasa unyaso. Woo, woo. Hii ni mbaya, hata hatujaisikia tangu dunia hii. Hey. Mnafanya mambo ingine huku nikaa ni Germany ama US ama Europe. Hii ni Kenya, so huwezi kuja waambie Dr. Wanjiku hiyo miaka yote you are taking advantage of him, of her. Kuna mtu alisema hi ha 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 uhu, pronouns zinakuletea shida. Yeah, I know from kitambo. Sijui kama mtaanza kunitrain, but that is the thing. Dr. Wanjiku in fact anaongea kizungu safi sana. Asema Muna Njomo wache kunibeba ufala. The last video I checked.
The first time when he arrived here, hata nikiangalia hiyo kwa hiyo ripoti yake, ati I was from Embu, I met a woman. So that underline woman, ona not even a lady or a madam, a woman.
Alafu nasikia ye ni Dr. Wanjiku ana complain aliitwa a woman, aliitwa my guys, see, nilicheck hizo videos and I was so disappointed. So much disappointed that Muna Njomo, a person who is puppeteering kukuwa ati ni Christian, mimi ni Mkristo. Nyie Wakristo umetuaibisha. Okai haha makenothia. See you in the next.